Ni siku ya Eid.
Aha.
Je, tunafaa kusherekea vipi Eid bila kuvuka mipaka na kufanya saumu zetu yani zisiwe zenye kutakabaliwa?
Zisizo karibia. Naam, inshallah kama umetoa zakatul fitri utabakia wewe ni kusherehekea Eid, Eid ul-Fitri, kwa sababu ni wajibu Muislamu kusherehekea, kwa sababu ile ni saumu, tumefunga, tumejitahidi.
Naam. Mhm.
Inshallah Mwenyezi Mungu ametachia kabuli, na kitu chochote kile kizuri kikifanya kusherehekea huwa ni Eid.
Naam.
Eh?
Naam.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia katika aya za somo, akituambia walitukabirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mupige matakbiri, mupige takbiri siku zile kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale alowaongoza nyinyi.
Naam.
Kwa hivyo ile siku ya Eid itakapokuwa imeingia, wakati kama ule ni wakati wa kupiga takbiri. Mwanamke hatoinua sauti yake we juu, lakini wanaume watainua sauti zao kwa shauri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hali kama ile ambayo kwamba ametuwezesha kuweza kufunga.
Mm. Naam.
Akatuambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, zayyinu a'yadakum bitakbir, zipambeni idi zenu kwa nini?
Wassalamu kwa takbir.
Kwa takbir. Kwa hivyo sisi wajibu wetu ninapokuwa umetangazwa Lailatul Eid, imekuja kwa hadithi nyingine, kwa kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuhuisha usiku wa Eid hatukufa siku zitakapokuwa zimekufa nyoyo. Mfano, kwa hivyo ni kitu ambacho kwamba kimependekeza maulamaa watu wawetaichangamkia Eid kwa kumshukuru kwa takbir, tasbih, tahlil.
Mhm. Mhm.
Hizo ndio vitu ambazo kwamba, lakini sisi ndio sasa hatujui makosa yetu ni yapi tunapofanya, kwa sababu tukishakuambiwa tu Eid tayari, hasatan wamama, lile siku la mwisho kama tulivyosema, tuanze kujitayarisha, lakini tuachukua wakati mrefu, na siku ya Eid tuna hamu ya kupika, na ni sawa kwa sababu nyumba zitengezwe ziwe maridadi, upike kitu kizuri ule, lazima ujifurahishe, watu washerehekee ile Eid, lakini tusiwe ni wenye kuvuka mipaka, kwa sababu kuna katika kusherehekea Eid kwa takbir, kuna kusherehekea Eid kwa kwenda kuswali Eid, si ndio?
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Ndiyo. Mhm. Watu washerekee. Naam. Mipaka. Mhm.
Lazima ni sunna pia wanawake kwenda kuswali Eid, lakini tusiwe katika vitu vya kutuvukisha mipaka.
Kwenda kuswali. Mhm.
Utaona twenda kuswali Eid, pengine nyuso ziko wazi, manukato, zote hizo ni haramu, kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema masahaba, ilipofika siku ya Eid, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapitia wanawake na huku akiwatolea khutba katika ile siku ya Eid, akiwatolea wanawake khutba.
Mhm. Mm. Naam.
Kwa hivyo ile wewe mwanamke kwenda msikitini wapata zile fadhila na upate kusikiza ile aim yake ni upate kusikiza khutba, na ile khutba ipate kufanya nini?
Pia. Naam.
Ipate kutuingia. Lakini tu tutachunga tusivuke mipaka katika hili jambo kama hili.
Naam.
Tukimaliza kuswali Eid, kuna kusherehekea Eid.
Naam. Mhm.
Kusherehekea Eid sasa utaisherehekea vipi tena hiyo Eid?
Mhm.
Asubuhi tuwe tutajisisitiza pia baada ya kuswali Eid kutoa sadaka. Ni kitu ndio ukaona majumbani watoto wapelekwa waende wamkue.
Mhm. Wapele. Naam. Wamkuu, ehe.
Hiyo mwanzo silatu raham, na ni kitu kikubwa sana kuunga kizazi siku ya Eid.
Mm. Naam.
Ni kitu ambacho kwamba ni sunna kubwa hii ambayo kwamba mtu tutakuwa tukifanya, sio wewe ushaswali Eid usharudi ushalala nyumbani, la.
Le Eid nap.
Hakuna Eid nap, wacha umaliza khitamuhu misk.
Yeah.
Silatu raham, sadaka ni kitu ambacho kizuri sana, kwa sababu siku ile malaika huwa wakishuka, washuka, yasemekana kwa malaika hushuka siku kama ile wakitupatia tahnia, kutupatia furaha kwa nyinyi mumeninio mumefunga na Mwenyezi Mungu amekuwa radhi na nyinyi, akitoa wakisema, enyi ummati Muhammad, tokeni kwa Mola mtukufu anayelipa malipo, anayesamehe madhambi.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Wanapokwenda kuswali huwa Mwenyezi Mungu akiwauliza mmewapata vipi wa waja wangu, amwambia wako katika nini, basi asema nimewasamehe wao madhambi yao.
Naam.
Kwa hivyo uhakikishe hutovuka ile mipaka. Alafu kuna hiyo kupeana. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika khutba yake alipokuwa akitoa khutba ya Eid, aliwasisitiza Wanawake watoe sadaka.
Sasa sana. Naam.
Akawasisitiza sana wanawake watoe sadaka, akawaambia toweni sadaka kwa sababu nimeona nyinyi wengi huko motoni. Wanawake kisaba akamwambia Rasulullah, kwa nini? Akamwambia tukthirna al-la'n wa takfuru al-ashir wa takfurna al-ashir, nyinyi mwakithirisha kulaani, kutoa maneno machafu machafu, na mwakata yani ile tangamano kama tulivyosema la kuwa tutopenda kutoa matusi ile saa yote kulalamika, misifanyiwi mimi hivi hivi kwa bwanako, kutoa shukrani.
Ndio. Naam. Hauna shukrani. Naam.
Kwa hivyo tukaambiwa sisi tutoe sadaka zaidi, hasatan, na hii ndio kitu ambacho kwamba ni muhimu sana sana, tuwe sisi tutatoa sadaka, tusiwe sisi siku ya Eid ikisha kutangazwa Eid ndio mwanzo wewe music iko juu, ndio mwanzo
Sadaka kwa wingi. Naam. Ni kama sasa kila kitu sasa back to normal.
back to normal, na haifai kwa sababu tena vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kwa sababu utaona twarudi kule kule twamtii shetani, twamtii shetani, twafanya mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu haradhi nayo, na sisi twarudi twayafanya.
No. Sana sana.
Hii itakuwa ni kitu ambacho kwamba si cha sawa, haifai.
Naam. Naam.
Na vile vile mavazi, tuvae mavazi ya heshima, si ati kwa kuwa lazima wewe siku ya Eid nipate nguo mpya, La, ni nguo yako ambayo kwamba ni nzuri uvae, mpata mpya ahlan wa sahlan, hakuna neno.
Ndio. Kila kitu. Alhamdulillah.
Kwa sababu kuna kijana wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu yasemekana alipokuwa siku moja asema yuwapita, akakutana na mtoto siku ya Eid amevaa nguo imechakaa chakaa hivi na nini.
Naam. Mchaka.
Akalia Saidina Umar radhiallahu anhu, akamuuliza kitu gani cha kuuliza wewe Umar? Akamwambia nasikitika, usivunjike moyo wako kuona wenzako siku ya Eid wamevaa nguo nzuri na wewe
Maskini. No. Ya ambayo ya kuchaka.
na wewe uko namna hii. Akamwambia la, usivunjike moyo. Anayevunjika kuvunjika moyo ni kuvunjika kwa yule ambaye kwamba ajua Mwenyezi Mungu amemkubalia ama amemtesa wazazi wake ama amekuwa kwa nini, na mimi nataraji inshallah Mwenyezi Mungu amenikubalia na amenikubali.
Naam. Mkubalia.
Saidina Umar akampiga makamama ule mtoto kwa furaha na akarudi
Subhanallah. Mwenyezi Dua.
akamwombea dua kwa ajili ya vitu kama hivyo. Kwa hivyo na sisi pia tujitahidi tusitoke kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Sio ni siku ya Eid tuende tukamwomba mashetani. Nasemekana kwa shetani huja na wale mashetani wengine wakamwona yuwalia, ambia nini walia, ambia nasikitika mimi leo nimekosa watu wengi mimi, Mwenyezi Mungu hawa amewasamehe madhambi yao, kisha vipi sisi tutaka tena kurudi kwa shetani? Kwa hivyo tujichunge sana siku ya Eid, ile sherehe kusherehekea iwe itakuwa ina mipaka, tuwe hatutofika mipaka inshallah.
Naam. Ndio. Naam, inshallah. Na ustadha, tukimalizia labda wasia wako kuhusiana na hii mada ambayo tumeongelea ambayo ni zakatul fitr pamoja na Eid ul Fitr kwa wanawake especially.
Naam. Na kwa hakika Sayyidina Ali radhiallahu anhu alipoulizwa lini Eid, akasema leo kwangu ni Eid na kesho ni Eid, na kila siku ambapo kwamba atakuwa siku muasi Mola wangu kwangu mimi ni Eid.
Ni Eid. Kwa hivyo Eid si ile siku.
Si ile siku ile Eid ni furaha ya kwa kuwa wewe umefanikiwa katika yale mambo ambayo kwamba umefanya nini, umeweza kuyafanya kutokana na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Hiyo ndio sababu kubwa ya kusherehekea ile Eid. Naam. Sasa hiyo itakuwa ni bora sisi tutakumbuka kila siku kama tulivyosema, iwe ni Eid kwetu, isiwe ni nini.
Kabisa. Naam.
Na tuhakikishe hatutofanya maisrafu ndani ya majumba tukawacha wengine haya, wengine hawana, maskini hawawezi kufanya, wewe ambao kwamba una zaidi na zaidi na ukawezi kumkumbuka ambaye kwamba ni maskini, ni fukara.
Hiyo ni muhimu. Naam. Yule.
Lazima tutawatia akilini tuwakumbuke inshallah. Na kisha tutatoka kuswali Eid tuswali, tutoke kwa heshima na adabu na tusipite mipaka kuonekana mapambo yetu, itakuwa yote hiyo ni katika haramu.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran ustadha.